Bro, vipi?
Sio poa.
Ah, kwanza mimi nikupe pole mwanangu kwa kilichotokea.
Ah, situmaini kama pole itanisaidia chochote kwa sababu maana mazingira yenyewe niliomo. Ulichokifanya najua, sijui niseme na wewe ulihusika, mimi sielewi kwa sababu mchezo unaofanyiwa nahisi hata utakuwa ulihusika.
Ah, unajua Kiberiti, hii issue kiukweli alikuwa ni makosa makubwa sana. Sijua kuingilia ndoa za watu mwanangu inakuwa ni kosa kubwa sana la jinai. Kwa mimi nikupe pole kwa hilo. Hamna namna, kwa kuwa umeshaingia humu. Hamna namna, mimi nitakuwa nakuja kusabai mwanangu kama ndugu yako.
Da. Basi sawa, mimi nashukuru bana hata kwa ujio wako kwa sababu umeonyesha undugu na urafiki pia umeutumia. Kwa bana nashukuru japo hata kwa ujio wako umenitia moyo kwa sababu ni changamoto za kidunia. Haya ni mapito tu, lakini kwa kweli hata mimi binafsi ama kweli nimeamini mke wa mtu sumu, ndio nimejua leo ndugu yangu, nilikuwa sijui.
Ah, hamna shida, ila pia mimi mwenyewe amenikuta, mimi mwenyewe mke wangu ameondoka.
Mke wako?
Mimi mwenyewe sasa hivi naishi mwenyewe kwa sababu natafuta namna nyingine ya kuishi.
Da, sasa ndugu yangu, mimi kusema kweli katika ile inabidi tujifunze kwa sababu inaonekana kama vile changamoto hizi nimekutana na wewe.
Poa, muda wa mazungumzo umeisha.
Da. Sasa umeona. Lakini tujifunze katika hili bwana.
Basi hamna namna. Poa, labda mimi
Poa ndugu yangu, nashukuru sana.
pole mwana.
Da, sawa tuende.
Mama Ibra. Mtoto analia huku.
Aya, nakuja nimbembeleze.
Ulikuwa wapi muda wote huu?
Nilikuwa namwandalia uji mtoto.
Mtoto huko analia huko.
Jamani Ibra, umelia sana?
Amelia?
Umpendi baba?
Au mtoto anazingua?
Jeje. Jamani mlete kwanza nimnyonyeshe. Aya, njoo Ibra wangu, baby.
Au sio? Amenyamaza sasa amekuona.
Ana labda wewe umemfinya. Eti baba amekufinya.
Ah, acha basi.
Upambe umeniwa mgumu sana. Mke wangu ameondoka. Sasa hivi hali yenyewe imekuwa ngumu sana. Nimejaribu kutafuta hela ili nimridhishe mke wangu aweze kufurahi, lakini ndio hivyo nimeshafeli. Sasa mke wangu ameondoka, mimi mwenyewe hapa sina namna nyingine ya kufanya. Da, nimeamini kweli mke wa mtu sumu. Ila hamna shida, ngoja nikatafute maisha sehemu nyingine.
Ya watazamaji wa Laja TV, tunashukuru sana kwa kutufuatilia katika chaneli yetu na pia kutufuatilia katika series hii ya Mke wa Mtu Sumu. Tunashukuru sana kwa muda ambao mmeupoteza. Hivyo basi tungeomba kidogo muweze kuwajua wasanii waliohusika katika hii series yetu, pia muweze kutuombea tuweze kufika salama katika series nyingine ambayo inafuata. Sisi na nyie tuko pamoja. Naweze kumkaribisha jamaa.
Jina la uigizaji nimehusika kama mtu ambaye alikutaka kuvuruga ndoa za watu, lakini pia kwa jina ambalo nimetumia kwenye movie hii ni kwa majina nilikuwa naitwa Kiberiti. Nashukuru sana kwa support yenu.
Asante sana Bwana Lamek pale kama unavyoona. Niweze kupatia nafasi tena mwingine hapa aweze kueleza nafasi yake. Karibu sana.
Hello, ndugu mtazamaji. Kwa majina naitwa Edita, lakini katika movie nimecheza kama Miss Queen. Kwa hiyo niwashukuru kwa kutufuatilia, lakini pia mimi nimecheza kwenye movie kama mshauri wa ndoa ya Laja na Rahma, lakini pia unaweza ukaniita Mama Ibra. Asanteni sana kwa kutufuatilia.
Asante sana. Asante sana Edita hapo. Naweza kumpatia nafasi tena hapa binti yangu hapa, mke wangu aweze kujielezea. Karibu sana.
Kwa majina naitwa Anita, lakini kwenye movie nimeigiza kama jina nafahamika kama Rahma. Nashukuruni kwa kutufuatilia. Kwenye movie nimeigiza kama mke wa Laja.
Ya, kama alivyosema kuigiza kama mke wangu, ni kweli ameigiza. Msije mkafikiri ni mke wangu kweli, ni mke wa mtu mwingine. Kwa hiyo kweni free. Niweze kumpatia nafasi tena jamaa wangu hapa aweze kujielezea katika nafasi yake.
Ya, kwa majina naitwa Charles, jina la uigizaji, ila jina kamili naitwa Deus.
Asante sana Deusi. Karibu sana mama Yoyo Msukuma OG katika kundi letu.
Asante.
Karibu sana Mayo Ngosha. Karibu.
Wabeja sana. Kwa majina naitwa Lois Steve, jina la uigizaji Nice Peace, yani peace kali kwa urefu. Nimeigiza kwenye hii movie kama mama wa familia, kuwafundisha jinsi familia zitakapokuwa na jinsi familia zitakavyoharibika kwa mbele na kipindi cha sasa hivi tulipo. I like this game.
Yes. Show ndo inaanza sasa. Bila kupoteza muda, kuna mtu mmoja people one the people nime dogo ni msahau lakini nimewaza mengi. Karibu sana.
Imetumika kama kamanda.
Kwa majina naitwa Eriki, lakini kwenye movie nimetumika kama Rich. Kwa mimi nimetumika kama mharibifu wa ndoa za watu.
Asante sana Richi.
So
Pia watazamaji wa Laja TV tunashukuru sana kwa kutufuatilia katika muda huu. Kwa tupende kuwashukuru kwa hili ambalo mmetumia kupoteza muda wenu. Tuweze kuwashukuru sana, pia mweze kutuombea tuweze kusonga mbele kama wenzetu. Tumefika mwisho, pia tuweze kuwapatia bye.
Bye.